Jamii ya Wabukusu ni mojawapo ya jamii inayoenzi mila na tamaduni wakati wa kuwazika wenzao waliofariki ili kuhakikisha kwamba mwendazake anapokelewa vyema katika kile wanachoamini ni dunia ya pili.
Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi anaangazia desturi na tamaduni za Wabukusu wakati wa mazishi.
Kulingana na mila na desturi ya jamii ya Wabukusu, ni mwiko kwa mtu aliyeaga dunia kuzikwa mbali na familia yake au boma lake. Hata kama aliaga dunia akiwa ughaibuni, ni lazima mwili wake urejeshwe nyumbani kufanyiwa mazishi, kwani wanaamini kuwa huenda kizazi kilichosalia pia kikakumbwa na hali ya kupotea mmoja baada ya mwingine. Ili kutusimulia haya na kutana wazee wa jamii ya Wabukusu katika makavazi ya kitaifa mjini Kitale.
Yako hapo tu, hata na anakaa hapo tu, anaangalia, anaona vile nyinyi mnafanya. Vile vitu vyote vinafanyika, hata ng'ombe zake, wakeni wake ambayo wanalilia uhai wake,
Mwili wa mwendazake unaporejeshwa nyumbani kufanyiwa mazishi, ni lazima mwili huo ulale ndani ya nyumba. Na iwapo marehemu alikuwa mtu mzima lakini hana nyumba, hujengewa nyumba ya muda ili kukamilisha tambiko la mwili wake kulala nyumbani.
ataingizwa kwa boma na atakuwa amechengewa kanyumba ambaye sasa itakuwa nyumba yake, ambayo kama kuna sherehe yoyote kumuhusu yeye itakuwa ikifanyika pale.
Usiku wa kuamkia siku ya mazishi, kaburi huchimbwa na huandamana na matambiko kadhaa.
Wanaangalia kama ni nyumba yake, wanaweka yeye, wanachimba kaburi upande ya mkono wa kulia, na kichwa chake kinaelekezwa kwa mlima huu wa Masaba, Sayoni yetu ya Masaba.
Watu wale wamechimba kaburi wanapewa kuku, na hiyo kuku hawawezi enda nayo, wanachinja. Damu ya hiyo kuku ndiyo inasafisha kile kivuli cha huyo mtu ambaye amekufa.
Na kabla ya ibada ya mazishi,
Hiyo nyumba akitolewa ndani ya hiyo nyumba, atotelewa na miguu, atolewi na kichwa, kwa sababu amekufa na amekataa hiyo nyumba. Anatolewa nje na mguu, anapelekwa kwa mlango karibu kwa gate, alafu anarudishwa, na kutoka hapo sasa anaenda kushikwa.
baada ya kutekeleza matambiko haya yote, wazee na watu kutoka familia ya mwendazake waamini kuwa sasa mwendazake keshapokelewa kwa dunia ya pili salama salimini. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.